Utamu wa penzi la wanawake wa Kitanzania zaidi ya 20 ambao mioyo yao iliwadondokea baadhi ya raia wa kigeni sasa imegeuka kilio na majuto kwao. Wapo nyuma ya nondo za magereza wakisubiri hukumu ya Pilato. Raia hao wa kigeni hawakuwa na mahaba ya dhati kwa wanawake hao, bali walitumia mbinu hiyo kwa ajenda zao za dhambi kuingiza vifurushi vyao vilivyofungashwa dawa za kulevya Tanzania. Ni mbinu mpya iliyobuniwa na mapapa wa unga, yaani wafanyabiashara na wasafirishaji wakubwa, hasa raia hao wa kigeni wanaojihusisha na biashara hiyo haramu. Raia hao huigiza wamezama kwenye dimbwi la mahaba na huba zito na wanawake wa Tanzania kwa nia yao nyeusi ya kuwatumia kuingiza dawa hizo ili kukwepa vyombo vya dola na mkono wa sheria. Yamebainika hayo wakati wa oparesheni maalum iliyofanywa kipindi cha Machi 25, 2023 hadi Juni 19, 2023 ndani ya mikoa minne nchini Tanzania, Dar es Salaam, Pwani, Kilimanjaro na Arusha. Watuhumiwa 109 wakiwamo raia watatu wa kigeni wamekamatwa ambapo kati ya hao raia wa kigeni ni mmoja tu aliyethibitika huku wengine wakikana kabisa kuwajua wanawake hao. Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA, Aretas Lyimo amesema hayo mbele ya waandishi wa habari mjini Dar es Salaam.
Wafanyabiashara wa dawa za kulevya wamekuwa wakiendelea kubuni mbinu mpya za usafirishaji wa dawa za kulevya ili kukwepa kukamatwa. Kupitia operesheni tulizozifanya, tumebaini mbinu mbalimbali zinazotumika kusafirisha dawa za kulevya. Hata hivyo, mbinu zote tumeendelea kuzifanyia kazi na kuchukua hatua stahiki. Mbinu mojawapo inayotumika sana ni raia wa kigeni kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na wanawake wa Kitanzania zaidi ya mmoja na kuwatumia kuficha dawa za kulevya kwenye makazi ya wanawake hao, huku wao wakipanga nyumba tofauti na wanakoishi wapenzi wao. Mbinu hii husababisha wanawake wa Kitanzania kuingia kwenye matatizo makubwa ya kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria, huku wanaume wakiwakana wanawake hao kwamba hawawatambui.
Amebainisha katika kipindi hicho cha oparesheni jumla ya kilogramu 200.5 za heroin zimekamatwa ndani ya mikoa hiyo na kwamba wamekamata bangi kavu iliyokuwa tayari kusafirishwa gunia 978, bangi mbichi gunia 5465 na bangi iliyosindikwa yaani skanka kilogramu 1.5.
Methamphetamine gramu 531.43, kete za heroin 3878, kete za cocaine 138, milimita 3840 za dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya pethidine. Pia tumefanikiwa kuteketeza ekari 1093 za mashamba ya bangi. Kiasi cha heroin kilichokamatwa kama kingefanikiwa kuingia mtaani kingewezwa kutumiwa na kuathiri watu 4,815,878. Kwa upande wa kemikali bashirifu, mamlaka kwa kushirikiana na Bodi ya Kimataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya NICB tumefanikiwa kuzuia kuingia nchini jumla ya kilo 1507.46.
Amefafanua kwamba raia hao wa kigeni huja na kuishi nchini kwa ajili ya shughuli nyingine na wana vibali halali vya shughuli hizo, lakini nyuma ya pazia wanajihusisha na dawa za kulevya.
Wanachokifanya, wanaanzisha mahusiano ya kimapenzi na wanawake wa Kitanzania, na huwa wanapenda wale wadada ambao wengine hawana kazi, wanakaa nyumbani, lakini wengine ambao ni wafanyabiashara, na unakuta mtu mmoja ana wanawake watatu mpaka wanne au wawili wakati mwingine. Sasa wanachokifanya, wakishaleta ile mizigo yao, wakishakuwa na dawa za kulevya, wanawapa wale wapenzi wao kwamba wakae nazo. Unakuta yeye pengine amepanga Upanga, mwanamke anakaa Bunju. Kwa hiyo yeye anahifadhi zile dawa. Kwa hiyo akishapata mteja akihitaji, anaenda anamtuma yule mteja, anaenda kuchukua, anamwambia mpe mzigo kiasi fulani, kwa sababu unakuta zishafungwa tayari. Anamwambia mpe huyo mzigo kiasi fulani, kwa sababu zimefungwa. Wale wanawake hawajui kilichoko ndani ni nini, kwa sababu ni vipakti tu ambapo wanaweka kwenye begi au kwenye mifuko. Kwa hiyo anaambia mpe pakti moja, mpe pakti mbili, anamwambia tu ni shughuli zangu ninazozifanya.
Kwa hiyo akishampa, kwa hiyo yeye unakuta hafiki kabisa kwenye lile eneo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapofanya zile operation zetu na tunapopata taarifa kwamba kuna dawa za kulevya zinauzwa mahali, ukienda unamkuta yule mwanamke ndio yuko ndani na dawa ziko. Kwa hiyo moja kwa moja yeye ndio mwenye kesi na ndio anakamatwa na zile dawa. Sasa wakati mwingine akisema kwamba huu mzigo nilipewa na fulani, unapoenda kumkamata na yeye unakuta anakana kabisa, anasema na huyu hamjui. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa sasa ni shida kubwa, unakuta wale wanaingia kwenye shida kubwa.
Amesisitiza dawa nyingi walizokamata, asilimia kubwa wanawake wengi ndio walitumika katika kuzisafirisha.
Lakini pia mbinu nyingine wanayotumia ni ile kwamba wewe ni mpenzi wake, labda basi linakuja au mzigo umetoka sehemu fulani au bodaboda inaleta mzigo, anakuomba, naomba nikanipokelee mzigo wangu, kauweke nyumbani, nitakuja kuufuata. Baadaye akishapata mteja anatuma labda bodaboda, anamwambia kafuate mzigo, anamwambia mpe ule mzigo. Kwa hiyo ndio hicho kinachofanyika. Kwa hiyo yeye unakuta yeye hajihusishi kabisa na hilo jambo, lakini yeye ndio mfanyabiashara, ndio muingizaji wa dawa za kulevya. Na hii tekniki inatumika sana, ndio maana tunawaasa wanawake wa Kitanzania waachane na biashara hiyo ya kubeba vifurushi ambavyo hawajui ndani yake kuna nini. Lakini pia wawe makini wanapoanzisha mahusiano ya kimapenzi na raia wa nje na kuanza kuwatumia kubeba mizigo yao na kusafirisha mizigo yao. Mwisho wa siku wengi wanajihusisha nayo madawa ya kulevya, baadhi yao. Kwa hiyo unajikuta wale wanawake wa Kitanzania ndio wanaingia kwenye tatizo.
Kifungu cha 15 cha Sheria ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania kinaeleza kwamba ni kosa kusafirisha dawa za kulevya na mtu yeyote akithibitika kutenda kosa hilo atawajibishwa kisheria ikiwa ni pamoja na kifungo kisichopungua miaka 30 au kifungo cha maisha gerezani. Hivyo wanawake hao tayari kesi zao zimeandaliwa na wapo waliopelekwa mahakamani na wapo walioko magerezani hivi sasa kwa kukutwa na dawa hizo.